Mtazamaji wa Jamvi Online TV na Dampya TV, tuko katika kipindi cha Meza ya Busara ambapo leo tumepata bahati ya kutembelewa na Mtanzania anayeishi nchini Uingereza. Anaitwa Prince, jina lake ataendelea kujitambulisha. Tunataka kumsikia namna gani Watanzania wenzetu walioko Uingereza na sehemu mbalimbali barani Ulaya wanavyozungumzia miaka 4 ya Rais John Pombe Magufuli na serikali yote ya awamu ya tano na mambo yanayofanyika nchini Tanzania. So tunaomba utufuatilie hatua kwa hatua uweze kuelewa namna gani Watanzania wenzetu walioko nje wanavyotutathmini sisi ndani ya miaka 4 ya Rais John Pombe Magufuli. Karibu studio.
Asante ndugu Marwa.
Watanzania wanataka kukusikia. Kwanza wewe ni nani, unaishi wapi, halafu uendelee kueleza.
Asante ya umesema Prince. Prince kwa sababu kuna watu wengine wanaitwa Prince Principius. Mimi sio prince wa hivyo. Ni prince kwa maana ya Mlangira au mwana wa ufalme Katega wa pili. Ya, wengine hupenda kumalizia doctor. Sio muhimu sana. Muhimu sana ni kwamba mimi ni mwana wa ufalme na mimi ni mwanaharakati huru wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Na ndio maana nalisisitiza hilo kwamba tuko sisi ambao ni wana wa ufalme, koo za kifalme zimefifishwa. Ya? Wazungu walivyokuja wakati kuna makings tena. Tena wakasema mwaite machifu. Sio machifu, ni kings, we had kingdoms. Uingereza ni United Kingdom, wana malkia anatawala. Sisi hatutaki kutambua kwamba ni wana wa ufalme. Kwa hiyo mimi napenda sana nitambulishe hivyo
Tazama TV.
kwamba ni mwana wa ufalme. Mimi ni mwana diaspora. Diaspora ni nini? Diaspora ni okay, etymology yake neno la Kigiriki, ya. Diaspora ni mbegu ambayo inadondoka mbali na mti. Ya. Kwa hivyo sisi ni Watanzania lakini tumeenda kudondokea nje ya nchi, ya, lakini bado na sisi ni wana Tanzania, ni wa Afrika. Lakini mbegu ikidondoka kule kwingine kuna bahati kwamba unapata mazingira tofauti na pale kwenye mti. Kwa hiyo sisi watu wanasema where you stand determines what you see. Kwa hivyo sisi kwa sababu tumesimama nje kule, tunaiangalia Tanzania vizuri zaidi, kwa sababu tunakaa na watu ambao sio wa Tanzania, sio wa Afrika, tunajua wanasemaje kuhusu huyu Magufulifier wa Afrika. Wanasema the Magufulification of Africa. Wanamuita kwamba huyu wanakumbuka kina Sankara, kumbuka akina Patrice Lumumba, ya, kina Marcus Garvey, ya, watu ambao wametransform ya nchi katika muda mfupi sana. Kwa hivyo tumempata mtu. Sasa umeniuliza Watanzania wanasemaje? Na mimi sitaki kusema hata Watanzania tu wanasemaje. Dunia inasemaje kuhusu sisi Watanzania? Watu wanatushangaa sana. Wanawashangaeni hasa nyinyi ambao mko hapa. Si kama hamuoni tunu hii ambayo tumeletewa na Mungu katika hiki kipindi tunasema galactic time. Kuna time ambayo unajua ikipita miaka kama hii miaka 2500, nasema 2500 kwa sababu kwa mimi ni mwanahistoria, mimi PhD yangu ni African World History. Tumesoma, tumetafiti, tumegundua kwamba Afrika tumekuwa tukitawaliwa sasa hivi miaka 2500. Yaani 500 BC alafu 2000 tangu hiyo naita AD ni miaka 2500. Kwa hiyo katika saa ukihesabu time ya galaxy, ya, unajua sisi ni dunia, tunasema tuko kwenye universe, lakini kuna galaxies. Sasa sisi galaxy yetu ambayo ni Milky Way inazunguka ni kama siku mpya imeanza baada ya miaka 2500. Kwa hivyo Mungu amemleta huyu Dr. John Pombe Magufuli makusudi ili amalize sasa muongo wa kutawaliwa na mzungu. Na nasema Mungu kwa nini? Kwa sababu naomba niliseme hili kwa kunukuu. Watu hawajui, sisi japo tunaishi nje tunajua. Mimi nimeona kitabu kinaitwa Ramani Hai Takatifu ya Mungu, Agano Kuu la Mungu kwa watu wote na dunia. Yaani na kilinganisha unavyoona Qur'ani, unavyoona Biblia au Bhagavad Gita ya Kihindi. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na nabii Mtanzania mwaka 2007, that means 12 years ago. Kimeandika jina la John kwamba ni rais wa awamu ya tano. Kwa hivyo nataka Watanzania, yani hii lulu tuione kwa thamani yake. Maanake Mungu atatushangaa kusikia tu nimeona mwenzangu alikuwa akiongea hapa kwenye TV hii akisema kwamba tumuongeze hata miaka 20. Sio kumuongeza, yani Mungu ametuletea. Kwa sababu wote wamefanya vizuri, lakini huyu amekuja very special. Sisi Kwa utafiti wetu kuna neno linaitwa indigo, indigo children. Hawa ni watu very special, wanakuja duniani kwa kazi very special ambao wanaletwa na Mungu makusudi. Kwa hivyo huyu ameletwa ili kuiondoa Afrika, sio Tanzania, kuiondoa Afrika katika ule utumwa wa fikra ambao tumetawaliwa na wazungu. Mmesoma tu Israeli, mmesoma kina Alexander wale mnamuita the Great, lakini mimi namuita Alexander the Barbarian aliyevamia Misri 332 BC. Lakini kabla hapo hata Assyrians walikuwa wameshatawala. Ndio maana ni miaka 500 BC mpaka leo bado tunatawaliwa. Tunatawaliwa, lakini sasa amekuja mtu ambaye haogopi mzungu. Ndio maana nasema hii ni tunu ya Mungu. Nataka ninukuu tu kwamba hii kweli nataka mjue. Kitabu kiko Tanzania, Watanzania hawajui. Sisi tunaishi Uingereza tumekiona. Kuna kitabu hicho ramani ukurasa wa 5200, maana ni kitabu kikubwa kuliko vyote duniani, kina kurasa 7000. Sasa ukurasa wake 5255 kuna mstari miwili nitaisoma. Mungu anasema katika kitabu hiki kupitia nabii Kres wa kwanza. Anasema hata nabii wangu alipoongea nami kuniuliza ni alama zipi na ishara zipi nzito atazishuhudia, nalimwambia bila unyimi kwamba utamuona rais na kinywa chako kitamtabiri, na katika watu wako atateua mtumishi na watumishi, naye ni 10, 15, 8, 14. Kwa maana ya mbinguni imeandikwa 1, 6, 8, 5, yaani 20, yaani 2, yaani atakayeongoza kuwa bwana na bibi, ni mkali na mchapakazi. Mstari unaofuata 804 anasema ardhi yake itamegwa kutoka mkoa wako wa ulelewa, nayo kutengeneza mkoa mpya, nao mkoa ni 7 tamkwa mwanzo, naye ataapishwa, naye kabla ya mawaziri kuapishwa atapatwa kuondokewa na mjukuu, naye hataona makuu. Ndugu Marwa, nataka ujue na kupitia chombo chako hiki kitukufu, nataka Watanzania wajue kwamba Rais JPM sio kwamba tumemchagua sisi. Sisi tumepiga muhuri kwa wale waliopiga kura, lakini amedondoshwa toka mbinguni na Mungu kwa very special purpose. Ndio maana mwaka 2007 Mungu amemtumia nabii kutaja jina lake. Nifafanue kwenye hizi namba kwa sababu kuna somo linaitwa numerology. Sisi tunasoma hii sayansi ya namba. Anaposema naye ni 10, 15, 8, 14, yani 10 ni J. Ukihesabu A B C D E F G H I J, J ni 10. O ni 15. 8 ni H. 4, sorry, 14 ni N. Kwa hivyo hapa ameandikwa John, yani John. Jina limeandikwa kwa namba. Na akasema ukizijumlisha, kwa sababu numerology ukisema 10 ni 1, 15 ni 6, 1 plus 5. 8 inabakia 4, 14 inakuwa 5. Ndio akasema kwa maana ni 1 6 8 5 kwa lugha ya mbingu, kwa sababu numerology ni lugha ya mbingu. Ningekuwa na muda ningesema hayo mambo siku nyingine. Hata kwenye Biblia tunasikia miaka 40 jangwani, miaka 400 Misri, Yesu anafunga siku 40. Hii ni numerology, sio siku kamili. Okay, siku nyingine hiyo. Kwa hiyo akasema maana ni 20, ukijumlisha 1 plus 6 plus 8 plus 5 ni 20. 20 numerology ni 2 kwa sababu ni 2 plus 0. Amesema atakayeongoza bwana na bibi. Kwa hiyo ina maana Mungu kwa kupitia nabii amejua kabisa kwamba Dr. John Pombe Magufuli makamu wake ni bibi. Sasa kitu so obvious, yeah? Kwa hiyo Watanzania sisi tunaoishi nje tunasema na nyinyi muelewe kwamba huyu ni indigo child, huyu ni mtoto, ndio maana haogopi mtu yoyote. Wazungu wanapanda ndege kumfata. Mikataba isiyo sawa sawa anafurumua. Yeah? Na ndio maana sisi, mimi binafsi, yeah, tuna shirika letu la African Heritage Foundation nchini Uingereza, na hapa shirika linaitwa Jitambue Africa. Tunataka tumsaidie rais. Tunasema tumekaa nje ya kutosha, yes, tumepata exposure, lakini tuje hapa sasa, kwa sababu yeye kichwa chake kimeshabadilika. Kwa hiyo mindset ya Watanzania ndio bado hatuwezi kwenda ku catch up na speed yake. Kwa hiyo tunaomba mtupe hii kazi. Sisi tumeshaianza, lakini hata JPM mwenyewe akigundua kwamba kuna watu wamemtambua na tumemjua kupitiliza kwa kujua kwamba yeye ameletwa na Mungu, kiasi kwamba naona hata mapolisi na askari ni protocol tu. Lakini yeye hawezi kufanya chochote na Mungu hawezi kuleta mtu akamwacha apate shida kabla ya kumaliza kazi.
Tumezoea wazungu wanapokuwa wanaona kiongozi wa Kiafrika anahubiri kujitegemea, anahubiri kukataa misaada ya kibeberu ambayo inakuwa na masharti magumu, Anataka kukata mirija ya unyonyaji. Wazungu wanakuwa wanamwekea chuki. Vipi kwa Uingereza, hali ikoje kwa wazungu, mitazamo yao dhidi ya Rais Magufuli?
Wazungu of course wanatetemeka sana, wanataharuki kwa sababu kama nilivyosema, huyu hawaogopi na wameshaona kabisa kwa tabia ya huyu mkataba unaokuta sio Barrick wa nani huko, miaka yote imepita, lakini anaufurumua straight away, anakamata makinikia ya, wanapanda ndege wanakuja, wanaona ananunua ndege. Kwa hivyo kwa vyovyote hawawezi kutulia, lazima wao kwa kawaida yao tunawajua, akija kama huyo wanatafuta namna ya kumngoa, lakini sio wote wanangoka ya, kwa sababu Mugabe wamewashinda ya, kwa sababu Mugabe alichotaka ni kurudisha ardhi iwe mikononi mwa wananchi. Kwa hivyo na wao najua kabisa they are not well, lakini mimi sijali kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, huyu ameletwa na Mungu kufanya hii kazi makusudi. Kwa hivyo hata wafanyeje hawamuwezi. Sisi tu ndio tuelewe, kama aliyesema kwenye kipindi kilichopita tulimsikiliza hapo ndugu Kambarage anasema tumuongezee muda. Ni kwamba sio kumuongezea muda, tumruhusu afanye kazi mpaka amalize. Tumetetemeshwa za kutosha sana tangu 1885 Februari, baada ya ile Berlin Conference, mkutano wa kijambazi ya zile nchi mataifa 13 walivyokaa Berlin pale Ujerumani, chini ya Bismarck Mjerumani, wakaikatakata hii nchi mapande.